Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Kama unavyojua ndani ya Jiko Point ni sehemu pekee ya kukupa fursa wewe ya kujifunza vitu mbalimbali. Na leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza kinywaji cha lemonade ya kakara ama passion lemonade. Hichi kinywaji ni kizuri sana. Ni vitu gani sasa utahitaji ili kuandaa kinywaji chako? Kwanza utahitaji kuwa na majani yako ya nanaa kama unavyoyaona ama minti. Utahitaji kuwa na Sprite. Ukikosa Sprite unaweza ukatumia 7 Up. Utahitaji kuwa na barafu kama unavyoona ice hapa nimezitoa kwa ajili ya kutengeneza, lakini pia utahitaji kuwa na limao zako kama unavyoziona hapo. Umeona limao za kutosha kabisa hapa, ni wewe tu kujiminyia. Utahitaji kuwa na sukari, lakini pia utahitaji kuwa na matunda yenyewe ya kakara ama passion kama wazungu wanavyoliita. Haya, ni hatua gani sasa unatakiwa kufuata ili kutengeneza kinywaji chetu? Kwanza lazima uandae juisi yako ya limao. Naam, hii ndo juisi yetu ya limao kama unavyoiona, hii hapo tayari kwa maandalizi. Na baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuchanganya sukari kwenye limao. Sukari yetu ni hivyo. Sasa hapo unaweza ukatumia sukari nyeupe ile ama unaweza ukatumia sukari, lakini kama upo nyumbani una blender yako, nakushauri vizuri ukasaga sukari yako ili kuwa laini na ni nzuri. Tunaweka sukari ili kuifanya juisi yetu ama kinywaji chetu kiendelee kuwa kitamu na chenye kuvutia, ndio maana tunaweka sukari. Wengine hawapendi sukari, lakini naona ni vyema ukaweka sukari ili kupunguza ukali wa matunda yetu. Kumbuka limao ni kali, lakini pia tunda letu la kakara ama passion lina ukali pia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaweka sukari kulingana. Natamani uje kuonja ili ujue kiasi cha sukari hapa, lakini sio mchoyo kivile. Siku nyingine nitawakaribisha kuja kuonja. Kama unavyoona hapa tayari nimeweka sukari, lakini nahakikisha nakoroga sukari yetu iwe laini au ichanganyike. Baada ya hapo nachukua sasa tunda letu la kakara kama unavyoliona hili hapa. Mimi hatua inayofuata ni kulikata. Hapo ukitumia kisu kikali inakuwa ni raha zaidi. Unajua matunda yetu, umeona tunda yenyewe ndio hilo hapo kama unavyoona. Zingatia usafi, weka pasheni zako kulingana na wingi unaotaka wewe. Kwa sababu glasi yetu ni kubwa, tuna mambo mengi, tunaweka tu passion kulingana na vile tutakavyoweza sisi. Kwa hiyo tunaweka passion kama unavyoona hapo. Wow, naona umeshaanza kupata picha ya nini tunaenda kutengeneza kwa sasa. Ni kinywaji chetu cha passion ya lemonade ama passion ya lemonade ya kakara. Kama unavyoona mambo ndo hayo. Juisi yetu ndo hii. Tumeshaweka passion yetu. Hatua inayofuata sasa baada ya kuweka passion yetu ni kuweka ice cube zetu ama barafu. Tunaweka barafu, itakuwa vizuri zaidi. Jamani, zingatieni usafi muda wote. Naambia zingatia usafi. Kumbuka chakula hichi ni vizuri zaidi ukazingatia usafi. Haya, naenda kuweka ice cube zetu kama unavyoona. Hizo ni ice cubes. Tumeweka ice cubes zetu, umeona? Nachanganya. Okay, tumeshaweka ice cube. Sasa hapa hatua inayofuata ni kuweka juisi yetu ya limao ambayo tunaihamishia kwenye chombo ambacho itaturahisishia sisi kuweka mchanganyiko wetu vizuri bila shida yoyote. Hapa sasa ndo tunaenda kuweka juisi yetu ya limao kama unavyoona hiyo hapo.
Limao. Tena tunachanganya mchanganyiko wetu. Kipende sasa hapa unaweza kwenda kuongeza tena ice cubes. Baada ya hapo tunaweka kinywaji chetu cha Sprite kama unavyoiona hapo. Mambo kama hayo, unaona mambo yanajipa. Wow. Juisi yetu kama unavyoiona inavutia. Yaani hapo hata ukienda ukatengeneza ukweni. Hapo hata ukitengeneza ukweni, mambo yanakuwa safi kama unavyoona juisi yetu, unaona inavyovutia. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kufanya, unajua tena kwenye kila chakula lazima mapambo muhimu. Unaweza kuweka sasa limao yako humu ndani, lakini pia unaweza ukakata kipande chako cha limao vizuri kwa ajili ya kuweka mapambo. Tunajua tena wanawake tunapenda vikorombozo vingi. Juisi yetu kama hapo unavyoiona. Tukutane tena wakati mwingine kwa vinywaji vingi zaidi ambavyo vinakuja. Na next time nitakuandalia cocktail, lakini kuna mtu hapa atakuandalia mocktail. Ushamuona mwanaume akiwa jikoni? Basi tusubirie msimu wake unakuja, atakuandalia kinywaji cha mocktail na cocktail. Karibu, njoo tupike pamoja. Jina langu ni Fatuma Hussein, nilikuandalia kinywaji hichi.